Spm Buzz.
Ladies and gentlemen, welcome back. Another legendary exclusive interview with the legend himself, one of the pioneers of Kenyan music industry. I'm talking to one and only CMB Prezzo. You're watching exclusive on Spm Buzz. My good name is Silva Kido, and this is one of a kind, a sit-down buzzy. This will be a timeless interview. Forever grateful to meet Prezzo, to have Prezzo in my life, guys. I'm going to have a one-on-one in regards to entertainment, the showbiz, and not forgetting this 30th is going down Old School Bongo with a Kenyan flavor. One and only legend, sio rahisi kuwa Prezzo, King, President CMB Prezzo will be performing at the Old School Bongo exclusive at Cavali The Manor 30th. Unangoja nini mtu wangu? Grab your tickets right now. Nitaweka links pale. Vile vile utakuwa na Nadia Mukami and of course a legendary group from Tanzania, wanaitwa Wanaume, ukipenda Chege na nani mzee na nani kama unafahamu. Hawa sio wanakuja ndani ya Cavali this Thursday for an amazing show, Bonge la show. Remember, it's old school bongo with the flavor of Kenyan music. Right now, wacha nipige story na CMB. Unajua kukaa chini na Prezzo sio rahisi, not for everyone, but for now I'm very grateful Allah. Najua Prezzo yuko kwenye saumu, anafunga, naomba Mungu pia tujue pia saumu nampeleka vipi. Keep it Spm Buzz for more. The Prezzo, salam alaikum.
Walaikum salam. How are you, my brother?
Doing good, brother. Good to see you, man.
Everything blessed.
Legendary Prezzo.
Good to see you too, man.
How's it going?
The going is good. Alhamdulillah, tunashukuru Mungu.
Uh-huh.
Taking it one step at a time. No pressure, no stress, everything great, man.
Uh-huh. Great, forever grateful, Prezzo.
Forever grateful.
Ramadan nakupeleka vipi?
Ramadhani iko poa, nashukuru Mungu. Mimi na ndugu zangu na ndugu yangu mmoja unajua ambaye ni anaitwa Hasham
Asham.
wa panaitwaje tena hii maskani yake, mbona imenipotea?
Mombasa, Nairobi,
Nairobi wo hapa nani, sio Majengo no.
Majengo, Pumwani, Kawangware.
Aya, Hasham, utanionea,
Umesahauje mtaa boy wako?
utaniwe radhi eh?
Swahili Swahili hivi. Isli.
Ngoja ngoja ngoja.
Kariakoo.
Mi ni mtu na mambo mengi bro, so
Si rahisi kuwa president.
sio rahisi kuwa rais.
Si rahisi kuwa rais.
Mondo.
Mondo Grill. Mondo Grill ni hapa
Mondo Grill. Yeah, lakini saizi yuko na branch nyingine Pangani.
Pangani.
Yeah, kwa hiyo anytime, yule ni swaibu wangu, yule ni mdogo wangu, yule ni kakangu, everything.
Tumtembelee lini?
So kama nilivyokuwa nakuambia kwenye birthday yake kila mwaka huwa anafanya Ramadhani, yani huwa inaangukia mwezi wa Ramadhani.
Neema.
Kwa hiyo kwenye birthday yake huwa anahakikisha kachukua children's home fulani, anachagua moja, afu wote tunaenda kufuturu pale. Kwa hiyo shout out to my brother Asha Mondo Grill.
Mashallah.
Na sio tu kwamba nimesahau, unajua Mondo ni nyumbani, lakini na vitu chungu nzima.
Vitu chungu mzima. Now Prezzo, catching up with you Prezzo.
Yeah,
2025 inaenda mbio sio?
inaenda mbio kinoma kama Kipchoge Keino, lakini hivyo hivyo tu tunashukuru bro. I say any day above ground, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hauja promisiwa yani kuona kesho.
That's true.
Kwa hiyo wakati wote ukiwa na afya yako nzuri, haijalishi kama unadaiwa sijui na landlord, haijalishi kama una bills za stima, haijalishi kama una, madam tu una afya yako nzuri, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah.
So far mwaka inaenda vipi?
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
So far so good.
So far so good. Kila kitu fresh bro. Like you can even tell ukiniangalia mimi unaweza kujua kwamba da mchizi yani yuko na bonge la amani, ndio kitu cha msingi. Yeah, so one step at a time. Haikosekani milima na mabonde, lakini unajua vitu kama hizo ni vitu vya kawaida. Hakuna maisha ambayo yako yani unajua ile yako kamili gado, lazima kuwe na njia panda njia shuka, lakini vyovyote vile unajua tunamshukuru Mungu bro.
Mwenyezi Mungu. Kwa maisha yako una value nini sana?
Inategemea. Zamani nilikuwa na value vitu vidogo kama hela, magari, jewelry, madem. But then you see as you grow older, You change your mind frame. So if had you have asked me the same question miaka 20 iliyopita, ningekujibu tofauti, lakini kwa sababu umeniuliza hiyo swali saizi, kitu ambacho nacho value ni uzima wa familia yangu na afya yangu mimi mwenyewe na amani, yani cha msingi.
Afya yako mwenyewe.
Unajua kuna watu wanaweza kuwa na pesa, ndugu yangu, lakini hawana amani.
That's true.
So unakuta mtu yani pamoja na hela yake yote, lakini yani bado hana amani. Unajua kuna kitu kinamsumbua, na unaweza kukuta kuna mtu ambaye hana hela lakini ana amani. Kwa hiyo kati ya watu wawili, unajua kitu tofauti ni huyu ambaye hana hela na ana amani mara 10, kwa sababu huyu mwenye hela na hana amani angefanya kitu chochote yani kubadilishana nafasi na huyu mwenye hana lakini ana amani. Sijui kama it makes sense.
Yeah, it makes sense. Because nikiangalia kitambo wakati ulianza showbiz, that is more than 20 years ago.
Yeah.
Unajua showbiz ilikuwa kwanza ungetaja jina showbiz au ungekosa kutaja Prezzo because lifestyle yako, entertainment yako, I'm talking about cars, I'm talking about you rolling, money.
Au sio? Yeah.
Ulikuwa na entourage, watoto pale, yani top shores hiyo time, Mr.
Yeah. Yeah.
and Miss Model nani lazima unge hang out na Prezzo.
Yeah. Kabisa.
But right now umeniambia kitu moja interesting sana. Una value sana amani na hela. Ni kitu ambao unajutia?
Kujutia nini?
Kujutia kuwa na hiyo maisha ya kitambo.
No, siwezi kujutia kwa sababu unajua bila kupitia na umri wangu ulikuwa unaruhusu. Unaona, so sio tu kwamba najuta wala nini, ni kwa sababu tu ile hiyo ndio ilikuwa yani njia yangu ya mimi kuwa mtu mzima. Unaona, so hakuna kitu kibaya ndugu yangu Silver Kido uje kujua kitu wakati wewe ni mtu mzima. Tuseme kama ulikuwa unywe pombe alafu anze kunywa pombe sasa ukiwa mtu mzima, unaona.
Naam.
Tuseme kama ulikuwa uvuti sigara, unajua, alafu anze kuvuta sigara ukiwa mtu mzima, au kitu chochote kingine for that case, unaelewa.
Naam.
Kwa hiyo unajua, yani kwa maisha unajua lazima vitu vingine unavifanya kwenye ujana wako. Yani unajaribu vitu tofauti kwenye ujana wako, unaona.
Naam.
Alafu muda unavyozidi kwenda unajua kwamba okay, kitu fulani ni kizuri kwangu au kitu fulani ni kibaya kwangu, unaelewa. So unakuja you grow out of it.
Ah.
Sasa mimi, like I thank God kwa sababu niliona kila kitu, unajua, yani nikiwa kwenye hiyo safari yangu ya maisha. So saizi hakuna kitu chochote kile ambacho binadamu anaweza kunionyesha kikanibabaisha yani, au kikaniweka bumbuazi au kikanipiga na butwaa pumzika kwa kiti na
Amna. Ushafanya kila kitu kwenye dunia.
everything. Nashukuru Mungu bro, nisikudanganye yani. Kwa hiyo we tilia tu maanani nilichokuambia, hakuna kitu kibaya kama mtu aje kugundua sherehe au vitu ukubwani mara 10, yani uvijue yani ukiwa mdogo, alafu sasa unaendelea na njia yako na barabara yako.
So unamaanisha this is a new version of CMB Prezzo?
This is not a new version, this is just a slightly mature version of Prezzo. Because as you grow older, you grow wiser.
True.
Yeah, kwa hiyo saizi mi na watoto wa kutunza na familia ya kuangalia.
Mashallah. Mashallah.
Kwa hiyo sina yani
Mapepe, mahanja, mambwembwe.
sina mapepe. No, nimeshafanya upande wangu yani. Saizi unajua lazima siwezi ku compete nao vijana kwamba eti tuko kwenye league moja tuna compete kuimba, unaona, kwa sababu mimi nia yangu ilikuwa ni kufungua milango na kuachia hiyo milango wazi.
Wazi.
So ndio hao wa nyuma ambao wanaokuja pia wakija wapate hiyo milango wazi, na wenyewe pia kama hiyo milango ni kuipanua waipanue kwa wanaofuata nyuma yao.
Naam. Maisha iko vipi kama family man? Watoto wazuri hapo wawili.
Kila kitu fresh, unajua kama kawa pressure na mababy mamas haziwezi kukosekana, lakini unajua sio rahisi kuwa rahisi. Kwa hiyo mimi I make it look easy. Take care of my kids, everything freestyle. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu bro, lakini kukwambia kwamba oh, unajua shida yangu mi kitu ambacho kitakuja kuniponza mi huwa ni mtu mmoja naongeaga ukweli, unaona eh?
So my baby mama, unajua wanaweza kuamka leo wao wameamka upande mzuri wa kitanda, kesho wao wameamka upande ambao sio mzuri, lakini bora yani watoto niko nao, naishi nao, kila kitu shwari.
Because unajua we kama family man, of course umesema a new family man, a family man version. Of course unakuwa close na watu wako because pia unataka walee waki grow up wanakuja kujua baba yao ni nani.
Yeah, alafu unajua watoto wangu wote ni mademu, so mademu unajua wanakuwaga wako karibu na mababa zao, unaelewa, na machali wanakuwaga karibu na mamama zao. Sa kama mimi niko close sana na mamangu, unaona, lakini sa mtoto wangu kwanza huyu last born Dina yuko karibu sana na mimi yani.
Hawa watu wamechange life yako vipi as Prezzo as a father?
They haven't really changed my life really, because you see, at the end of the day mi ni mtu ambaye najua kwamba naweza nikaishi maisha yangu jinsi ninavyotaka, lakini bora nifanye nini, nitekeleze majukumu yangu. Unaona, kama kesho kwa mfano na appointment na wewe saa 1 asubuhi, hata kama nikiingia nyumbani saa 11 asubuhi, lakini hiyo saa 1 itabidi yani liwalo liwe, niwe mbele yako na tunafanya mkutano. Yani hiyo ni kama mfano tu. Kwa hiyo kwangu mimi haijabadilisha kitu chochote, lakini ni ile tu kuwa na majukumu, unaona. Alafu mia nina mind sana wakidi wangu, kwa hiyo kuwahudumia yani kwangu mimi nakuwaga ni raha, yani ni furaha kwangu.
Kwako, furaha kwako. Unawa protect vipi? Kwa sababu unajua ni watoto wa president na at times maybe haungependekeza kama mzazi wapitie ile maisha ama waingie kwenye ile space ya social media. Unajua sahii mambo ya social media iko tofauti sana.
Yeah, lakini unajua kwa saizi watoto wangu bado ni wachanga, kwa hiyo kwangu mimi yani sina wasiwasi kwa sababu na dada zangu wawili wadogo zangu na mdogo wangu Filipo, mama yupo, unajua mama tena na grandchildren. Kwa hiyo mimi najua yani watoto wangu hata kama leo kwa mfano niende
Naam.
safari ya wiki moja, watoto yani najua kwamba watakuwa fresh bila hata kuwa na wasiwasi.
Wasiwasi yote sana. Mama yuko vipi?
Yuko fresh, thank you for asking, yuko best kabisa.
Anaendeleaje? Miaka ngapi sasa?
Saizi yuko na 64.
64. Mashallah, neema sana kwa sababu mamako mzazi alichukua hatua ya kipekee sana.
64. Ndio.
Alichukua hatua ya kukufa na wewe.
Ndio kabisa.
Unataka nini?
Kabisa. Mia mia. Ndio maana unajua watu wengi hawawezi kuelewa kwamba huyu jamaa ana uhusiano gani na mamake. Lakini unajua ile Silver Kido, ukijua yani kwamba watu watakusahau kwa haraka gani ukishazikwa, hauwezi kupoteza muda wako kwa binadamu eti kuwafurahisha.
Naam.
Maanake binadamu ni watu ambao watakusahau yani instantly. Unaona siku hizi hata mazishi sio eti oh tunaenda mazishi. Unaona mazishi siku hizi huwa ni road trip. Unaona, kwa hiyo washikaji wanakusanyika nini, kila mmoja yuko na mzinga yake ABC. Unaelewa? Kwa hiyo sio eti ni ile kuzikwa kuomboleza kama zamani. Unaelewa? Kwa hiyo ukitilia vitu fulani kama hivyo maanani, wewe utajali ambao wanaokujali, utawaheshimu ambao wanaokuheshimu. Unaelewa? Lakini hautapoteza muda wako kujaribu yani ku please binadamu.
Binadamu. Unazungumza hii from experience kwa sababu watu wengi umekuwa nao kwenye game.
Of course. Of course, I mean, mtu mi ni ule, yani I'm the kind of person huwa najionea vitu lakini najifanya mjinga. Unaona? Like a dog, I don't speak but I understand. Unaelewa? Kwa hiyo nimeshaona yani mtindo jinsi tunaenda tunawazika washikaji wangu nini nini. Nikajua okay. Au kwa mfano mtu akiwa hospitali, mtu awe hospitali alafu anampigia washikaji anasema bwana mimi nahitaji tu 50,000 na hapa nitatibika, unajua, na nitatoka nitapona. Unaelewa? Hiyo 50,000 kutoka, unajua itakuwa ni shida, lakini siku huyo mtu akiaga dunia ndio hapo kila mtu anaanza kujitokeza. Unaona, so kuna vitu vingine mimi huwa naangalia kwa maisha, natingisha kichwa na Najiridhisha mimi mwenyewe, nawaridhisha ambao wananiridhisha mimi, nawapenda ambao wanaonipenda mimi, nawaheshimu ambao wananiheshimu mimi, ambao sina story nao, basi fresh, unajua ni ile mambo vipi, poa poa poa, that's it. Lakini ile tuseme tukae hapa afu tuanze kupeana story za jaba. I have a good watch but I don't have time.
Wow. Prezzo, unajua uko kwenye
I'm sorry if I'm getting in too deep, bro.
I know, I know.
Yeah,
It's something that we're here for. We're here to engage. We're here to learn as well. We're here to inform.
absolutely.
Betrayal kwenye game iko, disappointment kwenye game iko, madeals iko kwenye game.
Kabisa.
Pia kuna zile biashara za kurushana kwenye game.
Kabisa.
Nadhani uko kwenye game umejifunza mingi vile umemention.
Kabisa.
Na industry imeevolve. Kila muda vitu zina change.
Zinabadilika, eh.
Wale marafiki ambao ulikuwa na wao, wasanii, tuzungumzie wasanii, wako loyal, wako very close na wewe, ama mashabiki wako ndio unawadhamini sana kwa sababu wamekuwa na wewe siku zote? Tuweke familia kando.
Yeah, tuseme mi nitasema kwamba mashabiki wamekuwa na mimi ile kufa na kupona, unaona. Lakini kwa watu wengine kwa kweli ni ile tu, unajua ushikaji tu wa juu juu. Poa mzee William, huyo ni mzee wangu, don't mind him.
Haina shida.
Yeah, so washikaji wapo, unajua, lakini sana sana nitasema kwamba mafans ndio wamenishikilia, kwa sababu kwa mfano hii show ambayo tunayofanya tarehe 30 hatuifanyi kwa sababu ya washikaji, tunaifanya kwa sababu ya nani?
Mafans.
Unaona? Kwa hiyo kama mafans wangekuwa hawajatushikilia, then tusingekuwa na opportunity ya kufanya shows kama hii ambayo tunayofanya tarehe 30. Kwa hiyo ile unajua nikiimba hiyo nyimbo mafans ilitoka kwa roho, unaona? Yani kati ya nyimbo zangu rahisi ya kuandika, kwa sababu nilitoa ile Let's Get Down, then nikatoa na Leta Action, then nikaona jinsi the love was overwhelming, nikasema da, hapa lazima nifanye nini, nirudishe mkono. Kwa hiyo nikasema nitarudishaje mkono? Nikasema nikatoa mafans.
Mafans.
Mafans nimetoa hivi, hata haikukaa ndugu yangu, tukakaa, unajua mimi na timu yangu tukasema hii imeshaenda, kwa sababu hakuna haja hata ya kufanya nini, kuifanyia video, unaona. Kwa hiyo ilijiuza yani yenyewe, lakini unaona, kwa sababu ilitoka moyoni mpaka wa leo, ndugu yangu, unajua mi tukitembea na wewe barabarani na mashabiki kibao na mafans mia kidogo bro, sema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Yeah.
Neema sana. Prezzo, wewe na mashabiki wako nadhani mko na history sana.
Yeah.
Nadhani kuna unaweza nakupa fursa.
Haina neno bro.
Kuna ile kitu ambayo shabiki wako alikufanyia wewe kama Prezzo ukasema huyu kweli ni die hard fan, ama ilikupatia furaha sana, ama kuna show ambayo ulienda mpaka leo hii yani unaikumbuka forever grateful?
Yeah, kuna show nilifanya Tanzania kwenye stadium ilikuwa inaitwa Saba Saba. Hiyo footage unajua kama ukiweza kuipata iweke kwenye interview ndio watu waelewe nacho, nitakutumia uicheki.
Naam.
Lakini stadium nzima unajua yani ilisimama yani kumshangilia Prezzo. Hakuna feeling kama hiyo. Alafu unajua mimi nilikuwa ni mimi peke yangu tu, sio eti kwamba niko na group au nini, unaelewa. Lakini ninapokwenda jukwani, stadium nzima ilisimama bro, wote yani vigelegele, unajua, na shangwe. Kwa hiyo that was one of the best, na sijawahi kusahau. Ilikuwa kama like maybe 2015
Mwaka gani? Dar es Salaam.
20, Dar es Salaam, eh.
Wow. How many years back?
Shout out to my Tanzanian family. Wabongo unajua wamenishikilia mimi sana.
Ama we mbongo kwa sababu ya Kiswahili pia?
Mamangu mimi ni Mbongo. Mamangu ni Mbongo, babangu alikuwa Mkikuyu. Kwa hiyo mimi ni half caste.
Half Bongo, half Kenyan.
Yeah.
Wow. Prezzo, let's forward things fast.
Yeah. Yeah.
I know we have a lot to discuss with the president.
Ndio.
Your city, your town, Nairobi.
Yeah, my city, my town.
Vitu zimechange. Showbiz game industry imechange.
Vitu zimechange kabisa.
Ukiangalia sahi industry ya sahi, showbiz ya sahi, artists ambao wako kwenye game sahi, uweke head on na your days, Prezzo, nani nani nani. How are things? Do you think the industry right now is in the safe hands?
I think the industry right now is still trying to the new generation I'm talking about, they're still trying to find themselves and trying to grow, find growth in themselves. Unaona? Lakini at the end of the day, ngoma ambazo zinazotolewa na watu wanamziki wa kizazi kipya, kwa maoni yangu, kama mwanamziki sioni kwamba eti ina longevity. Sio mziki wa kudumu, yani muda mrefu. Ni mziki ambao utakuja utavuma, alafu baada ya muda kidogo, unajua nyingine itatoka, itakuja ivume. Kwa hiyo bado labda wanajitafuta, unaelewa? Lakini hivyo hivyo, unajua, either kama sio wanajitafuta, basi labda mi ndio nazeeka.
If you were to select ama pick one artist from the golden era, your era of Kenyan hip hop, to perform this weekend, ama who will you think that can fit, or if you were to pick an artist in this era that will fit in your era, golden era, who will you pick and why?
I'll pick on my era. Is that okay? Yeah, I'll pick Nazizi anytime, any day.
Anytime, any day.
Any day, anytime, any day. I'd pick Nazizi.
Nazizi. What do you think we are doing wrong?
I think, you see, at the end of the day, like, charity begins at home. So you see, from what I hear, they're like these gatekeepers who decide what can be played and what cannot be played. I'm still yet to find out about that. Lakini, watu watakula kitu chochote unachowalisha. Unaona? Kwa hiyo unajua standards ambazo zikisetiwa zamani, unajua zamani hauwezi kupeleka nyimbo yako eti kwenye radio station na nyimbo yako haina msingi na utegemee kwamba itachezwa. Ila saizi unaona tofauti ni kwamba tuko na social media. Kwa hiyo wewe ukitoa nyimbo yako unajua unaweza kuamua yani tu uirushe na ikipepea inapepea, unaelewa? Kwa hiyo I think consumers wameshaonyeshwa kwamba jinsi ya mwelekeo wa mbele ni mziki wa aina huu, unaona? Na ndio maana unaona tuseme hata kama kwa mfano wa Tanzania wakikopi amapiano na nini nini, wenyewe sio wapumbavu, unajua, wala sio mazuzu.
Naam. Bongo piano sahi.
Wanafanya hivyo kwa sababu wanajua kwamba huu mziki ndio unafanya nini, unasikika yani duniani. Pole, unajua kila saa nikiwa huku nje huwa lazima
Ndio hizo chopa security ama nini?
waangalie, hakuna wasiwasi hapo. Pole, sorry about that, brother.
Hamna shida, area yako hii, mambo yako haya.
Unaona? Kwa hiyo kama nilivyokuwa nakwambia, Watanzania wanafanya hiyo, umesema bongo piano, unaelewa?
Bongo piano.
So wao wanaifanya hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua kwamba hii itatupeleka mziki wetu ulimwengu mzima, unaona. Lakini sisi tunafikiria kwamba tutafanya mziki tu wa kutunufaisha sisi kwenye nchi yetu peke yetu, unaona.
Ah.
But then for something, kwa kitu kwa international, lazima nawe ucheze kwenye standards za international, unaona. Huwezi kucheza kwa standards za local na utegemee kwenda international.
So you mean mziki zetu haziwezi cheza globally ama international because sisi mziki yetu ama wasanii wanaandika mziki yetu wana target
Wana target tu nani, Kenya, that's it.
Kenyan market only na East African market, but we have individuals ambao wameweza kupenetrate.
Yeah. Kama kwa mfano Bien sio upcoming artist, bro.
Bien amekuwa, yes, najua amekuwa for the long, but right now as a solo artist,
Yeah. No, Bien, enough respect to Bien and the whole Sauti Sol. But mi nazungumzia hawa wa nani, kizazi kipya hawa.
all the urban tone, the gengetone artist.
Yeah, kina Bien them, they're not on that league. But then you see the Gengetones, the Arbantons, hizo ndio, yani, you have to look at the bigger picture.
Okay.
Unaona, kwa hiyo once you look at the bigger picture, then you set aside, kwa sababu wewe si ni mwanamuziki. Mi saizi ukiniambia niandike nyimbo ya dini, nitaandika. Ukiniambia niandike nyimbo kuhusu hii simu yako, nitaandika. Kwa hiyo kama mwanamuziki haufai eti kujilimit tu wewe, yani kwa Genre fulani moja ya mziki.
Moja. Uko diverse kidogo. Prezzo, what is the secret for you staying relevant?
For me, I'm just passionate about this. I'm always passionate about this. And then you see, like with a name like Prezzo, how can you lose, bro?
I like that.
I'm passionate about this. I'm the president. And I'm the president who hana mpinzani, yani sijakuwa na mpinzani miaka 20 na and as you can see, we're aging like fine wine. You know what I'm saying?
I like that. So what do you think should be done to the Kenyan music industry?
I think they should just go back to the drawing boards. Waangalie kwamba ni kitu gani ambacho kitatufanya sisi tuende global. Unaona, kwa sababu hata ukiangalia nyimbo za mtu kama Diamond zamani alizokuwa naimba, unaona, ukiangalia kuna hiyo transition ambayo amekuwa nayo. Unaona, before, siku za mwanzo alikuwa naimba nyimbo zenye zilikuwa zina sound Kihindi hivi, unaelewa? Kwa sababu Watanzania pia wanapenda nyimbo na sinema za Kihindi sana, lakini sasa kwa muda unavyozidi kwenda, jamaa alikuwa na adjust na the times. Kwa hiyo that's what the Kenyan industry needs to do. They don't think, they just don't do music for Kenyans. They should think like globally. Unaelewa? Once you do something that's gonna penetrate globally, or at least something different then, unaelewa? Hata kama sio eti kufuata ukumbi, lakini something different. But because this one has been there for some time and it's not really been
Okay.
doing much to the industry.
If you have to advise a piece of advice directly to the new generation of artists, an advice on longevity in the game.
Well, the only advice I can give them is, they can come to me for consultancy.
Are they willing to come for classes? Ushawahi ona msanii wa kitambo anakuja kaa na legends chini, wanazungumza tu in terms of music?
Hiyo sasa unajua ni shauri yao, kwa sababu kama kweli wanajua mi kwamba nina studio nimeifungua, on Dennis Pritt Road, Kilimani, in the suburbs. Kwa hiyo wao unajua wanajua mi kunipata sio vigumu. Kwa hiyo kama wanataka unajua ushauri, basi waje kwa master.
Ukuja kwa master mwenyewe CMB.
Alafu niwapatie nani formula.
Formula. Prezzo, nimeona Ngechu, naona umeguza sana hiyo pete na ningetaka kabisa tupige story.
Yeah.
Hii pete mimi nikiangalia, sijui kama unaweza onyesha karibu pale kwenye kamera, ustretch mkono moja, unaweza iona?
Yeah.
Tachukua cutaway, don't worry, tachukua cutaway. Mimi nikiangalia hii pete iko na macho fulani, kuna alama fulani, na ukiangalia vizuri sana inaashiria ile
Yeah. Yeah.
ni kama kwako unaionaje kwanza mtazamo kwako?
Mi nilipenda tu design yake, nikaamua kufanya nini, kuichukua.
Kwangu mimi naiona kama Illuminati hivi.
Sasa unajua kuna vitu vingi labda vinatofautishiana au vinakaribiana, unaona, ila kwangu mimi nilipenda tu design yake na nikaamua kuinani.
Iko nayo. Dhamana yake kama shilingi ngapi hivi?
Kuna vitu vingine sitaki kuzungumzia.
Huwezi zungumzia.
Silver Kido.
So now, talking about the show.
Yeah.
It's long time. It's going down 30th at Cavalli.
It's going down Cavalli tarehe 30.
Yes.
CMB in the building. Wanaume TMK.
Kenya, Tanzania. It reminds you of what?
It's nostalgic, bro. And I can't wait for that show because hopefully it'll also born something. It'll create something in the sense that washikaji wangu wa kutoka Bongo nitaingia nao studio, alafu tutafanya nao kitu and then something good will come out of it. Kwa sababu kitu kimoja usisahau ni kwamba pamoja na sisi kwa kwenye industry kwa muda mrefu, unajua jinsi tunavyozidi kukua na mashabiki wetu pia wanakuwa na sisi. Kwa hiyo kwa mfano leo hii mi na TMK tukitoa ngoma au mi na Mr Blue tukitoa ngoma, unajua kuna wale mashabiki wetu wa zamani ambao watakuwepo bado pale pale na wata appreciate pale pale, unaelewa? So that's why I believe like, tarehe 30 itakuwa fire.
Set ni gani?
Wewe utakuwepo au ukose uchekwe?
Tunawasha moto na nitakuwepo mzee mzima. Nitakosaje? Tunawasha moto vipi? Set iko vipi?
Set iko fresh. Maanake juzi nikiwa napangilia set yangu ya Cavali, nikajua kwamba kweli na bonge la catalog. Kwa hiyo yani ni ile ningependa tu kila mtu ambaye anaweza wajitokeze kwa wingi, ambao wanachukua tiketi zao mapema ni shilingi 1,000. Kwa ambao wanachukua tiketi zao kabla ya hiyo tarehe ni tiketi 2,000, sio?
Kwa gate itakuwa.
Kwa gate itakuwa, alafu kwa couples ni 2,500, sio?
Yes.
So come one come all, jitokezeni kwa wengi. Kama kawa kama dawa, it's always a vibe with El Presidente CMB in the building. Sema ni vipi, sema ni vipi. Butwa imekupiga pumzika kwa kiti. Better believe that Jackson na rusha mikono kawafili muziki.
Ngoma gani ambayo utakuwa excited kuperform wewe mwenyewe?
Karibia nazo kama sita hivi, bro. Yani hizo ni zile za excitement, unaelewa, ambazo zinanirudisha hizo enzi.
Memories. Wow.
Naweza kukutajia tatu. Kuna Let's Get Down, of course, kuna Nipe Nikupe featuring AY, kuna ile Banjuka remix, kuna Mafans, kuna Vile Itafanya, kuna For Sure For Shizi.
Oh my God, unaniharibu hapa akili.
Zipo kibao, bro, unajua
Wow, mabinti kwanza wakisikia Prezzo.
kuna yani zipo kibao, bro.
Cinema full mzuka.
Yeah, kuna ile Leo ni Leo na TID, zipo kibao, bro.
Wow.
Katalogi yangu yani inakaa freshi. Kama kuna mtu yote huko nje ana hela na anataka kuinvest, usiinvest kwa Bitcoin, invest kwa catalog ya El Presidente and then you'll thank me later.
What do you mean by investment? So you're selling your catalog?
No, I'm not. I'm just kidding. My catalog,
Catalog yako kama iko worth kama ngapi sahi?
I left it for my kids.
Oh.
I don't touch any of my royalties at all. Unaelewa, yani kitu chochote ambacho kinafaidika kutoka kwa mziki wangu, wote unaenda, yote yanaenda kwa watoto wangu. And like all that is straightened out with my lawyer and everything. Kwa hiyo hakuna eti sijui like oh ama eh. Everything goes to my kids.
Why your kids?
Because they have to live off their father's legacy. Alafu watoto wangu nashukuru Mungu, unajua ukiwaangalia wote wanafanana na mimi. Na watoto wawili wa kike, lakini mama zao ni tofauti, ila nikitembea nao unajua kwamba huyu ni mama mmoja tu, lakini kwa hiyo mimi nimebarikiwa kwa njia nyingi tofauti, unaelewa, na namshukuru Mungu kwa sababu mpaka leo nafanya show, unajua, like shout out to Cavali.
Naam.
Alafu Cavali unajua wamefanya ile kuleta wasanii kutoka Tanzania pia, ndio kitu ambacho kinaongeza ladha kwa show. Maanake mtu anaweza kukuita show sehemu, hajafanya promotion, hajafanya marketing, hajafanya kitu chochote, hajajituma yani, lakini you see Cavali, they get like artists from Tanzania, and then they get artists from Kenya, and then together we stand, divided we fall, we bring the house down.
Naam. All right, Prezzo. Thank you so much for your time, Prezzo. God bless you.
Thank you for your time too.
Wishing you all the best.
Thank you, bro.
Siwezi kuacha bila kukuuliza mambo ya siasa. Prezzo CMB President already uko na title.
Yeah.
Unaonaje mambo ya 2027? Still you have the dream to vie for the presidential seat?
Yeah, 2027 kwa majaliwa, kila kitu, kila kitu yani tunamwachia Mungu, lakini unajua Mungu pia alisema kwamba jisaidie ndio atakusaidia. Kwa hiyo mi nimejisaidia, mi nilienda nikafungua chama changu mi mwenyewe. As time goes by, kila mtu atakuja kujua, lakini kitu ambacho naweza kukwambia saizi ni jina la chama changu ni Chama Mabadiliko Busara.
Chama Mabadiliko Busara, hiyo ni CMB.
Busara. Yeah.
Itakuwa party ambayo itakuwa everywhere, mkoani, mashinani.
Everywhere. Everywhere.
Wewe mwenyewe utakuwa kinara wa.
Kinara, lakini of course niko na washikaji wangu ambao sio tu kwamba naifanya peke yangu, lakini sa mimi ndio mwenyekiti. Yeah.
Ishara ya chama itakuwa ni
Ishara ya chama ni Nani mikono miwili, alafu kuna pingu ambayo hiyo chain imekatika.
Naam.
Kwa hiyo sasa hiyo ishara ni kwamba kuna pingu, alafu chain sasa inajaribu kukatwa, ambayo inamaanisha kwamba you see kama design maGen Z kwa mfano, maGen Z wametuonyesha kwamba wao wamevunja nini?
Ah. Okay.
Ukabila. MaGen Z kwa maGen Z hakuna ukabila kabisa, unaelewa?
Naam.
Kwa hiyo ile jamaa wanapiga makelele sana.
Iko sawa, ita denoise.
Haya.
Ah, iko sawa, tuendelee. Makabila agency haitasikika.
Haitasikika sio? Okay. MaGen Z wamevunja ukabila, unaona. Kwa hiyo kwenye maandamano ambayo maGen Z walifanya, walionyesha kwamba hawakujali kwamba wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mkenya, wewe ni kabila gani. Unaona, wao walionyesha kwamba tu wako na umoja, unaelewa. Kwa hiyo sasa kwenye kitu kama hichi chama au kwenye uchaguzi unaofuata kutakuwa kuna ukabila for real, ile kusema kweli, kwa sababu mtu yote ambaye ana miaka 16 saizi, wakati wa kupiga kura ukifika atakuwa tayari kwenye miaka 18.
2027. Naam. True.
Kwa hiyo sasa chama Mabadiliko Busara, that's where we come in. You know, every move is calculated. Na unajua kitu kimoja ambacho watu wananishangaza ni ile, kuna watu wanataka, mtu anaweza kupata mtu yuko na bonge la idea, lakini anaogopa kuifanya, manake anaogopa kwamba watu watanifikiria fikiria mimi vipi, unaona.
Okay.
Na huko hawezi kujua kwa sababu success is on the other side of fear.
True.
So moving forward, you know, look out for the Chama Mabadiliko Busara, unaelewa, like we're going in strong bro.
Strong. Mbona haswa uliamua kufungua chama yako?
And kwa sababu unajua mi singependa kufuata ukumbu, na mimi unajua mimi ni ile design kwamba mi ni msema kweli. Niliwaambia gawa maGen Z kwamba bwana, huyu jamaa wenu huyo yule mchizi yule, nikamwambia bwana, huyu mchizi mwenu mwangalieni yani kwa makini.
Kasmuel.
Oh, wakaanza kulalamika, oh, wewe unamuingilia, oh, unajua haikuchukua hata muda
Wakaona wenyewe.
wakaona. Kwa hiyo sasa mimi saizi ni kwamba nikiongea nao watakuja tu siku moja watanisikiza, unaelewa eh.
Inshallah one day. So itakuwa pia fursa kwa wasanii kuingia kwenye chama.
Of course brother, mtu yoyote ambaye anaeleta kitu chochote kwenye meza anakaribishwa, hata huyo mchizi, lakini bora tu awe ni mtu mkweli, unaona.
Kweli.
Manake mi siku moja mpaka nikasema astaghfirullah, sikujua yani nimeingilia Jesus wa Gen Z, manake waliniingilia kweli bro, unaelewa.
Lia, eh?
Waliniingilia ni nini, lakini wao walikosa kunielewa kwa sababu mimi siwezi kumbania kijana mdogo ambaye anajaribu yani kupiga hatua, unaelewa.
Anajitafuta. Naam.
Lakini nikiona kwamba unatuona sisi mafala, unajua unataka kutuzia vipindi, then of course lazima nikumulike, unajua vyovyote vile. Sasa cha kuchekesha ni kwamba wale wote walionitukana wakaanza kurudi wao wenyewe, unajua wanajirudi, wanasema e bwana shekhe, tuomba msamaha, e bwana, naambia marhaba.
Samee. Mambo ya dunia lakini.
Ndio hiyo.
All right, Prezzo. God bless you, Mazee.
Thank you brother, I appreciate you.
Thank you so much for your time. One more time, invite your fans for the Cavali 3.0.
Yeah, absolutely. How could I even forget? So ladies and gentlemen, tarehe 30, make sure from 2 p.m. you come to Cavali. It's going to be me, TMK are going to be there, Nadia Mukami is going to be there. You know, my brother Silver Kido is going to be there. We're all going to be there. So, you know, come, let's spread some love and, you know, we party the CMB way. Au sio, kama kawa, kama dawa. In case you didn't know, now you know. Cavali, tarehe 30.
Cavali, see you at 30. Prezzo, kidogo watu mafans kidogo wasikie kidogo ka vocals hivi.
Yeah. Yeah. On your mark, get set, kuwa tayari kugo, msiwe na wasi juu mko na mi Prezzo. Kama mnani feel tutapari for sure, na kama hauni feel, feel free, hit the door. Nimekam kula happy kama president tabajuka kiasi na kushuf madem na mamini skirt. At the end of the night kitandani ni sabaka CMB ndani ya nyumba, in other words nimetua.
Mnajua mimi nakamua kamua, au sio? Cavalli tarehe 30, like we always do about this time.
Thank you so much, legendary. And lastly, let's honor Mzee Ngechu.
Thank you, bro.
It's been so, so long, man.
Yes, sir. Yeah.
Allah mpe afya, Allah mrehemu, Allah mkubalie, amwepushe na adhabu ya kabri na mwezeshe ambaye aweze kupata fursa kuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa karibu na pepo.
Amen. Amen. Amen, amen, bro. Nashukuru, man, Silver Kido, like huwa nafanya interview na watu kibao.
Naam.
Lakini you know me na wewe chemistry yetu unajua zinaambatana. Kwa hiyo unajua mambo ni mengi, masaa ndio machache.
Energy. True.
Kwa hiyo next time you come, I want to invite you and your lovely PA. You guys come over to the office and then, au sio?
Inshallah. Inshallah.
Njooni. Kwa sababu gani? Kuna mambo mengi ambayo tunaweza tuka exchange ideas hapa pale.
True, true, true.
So unajua kidole kimoja kiwe chao.
Ushasema. I had to sit down with one and only a CMB heavyweight in the music, Kenyan music industry, global icon, Prezzo. Hapa tumepiga story and it's going down this 30th March 2025 at Cavalli. Guess what? It's Old School Bongo 3.0 with a Kenyan flavor, a touch of Kenyan old school music.
3.0.
Long time hamjaona Prezzo kwenye jukwaa. CMB Prezzo analeta action since them days and 30th. Don't miss out, maze. Grab your tickets right now. Naweka ticket link pale hivyo. Sunday 30th tunawasha moto na CMB Prezzo at Cavalli The Manor.
Spm Buzz.